Niliwaambia kwamba leo lazima Azam tushinde, lakini pia lazima Feisal apige boli, lazima apate goli Feisal. Na kweli imekuwa hivyo. Kwa mimi kwangu ni raha mustarehe. Yaani tunakwenda kula daku vizuri. Sitaki uongee kitu kingine, tafuta mashabiki wa utopolo hao.
Kwa matokeo pengine mliyopata, pengo la Dube unaliona?
Sikia nikwambie kitu. Kwenye Azam tuna wachezaji wengi. Sawa. Kwa hiyo kama kuna mchezaji anajiona kwamba yeye ni nini ni nini, ataenda Azam. Kwani imeanzishwa leo? Azam iko muda mrefu, mpira umechezwa, nafikiri umeona, magoli yamepatikana, watu tumeshikilia bomba, watu hawajapata magoli, washazoea si tano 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 wapi bwana wewe?
Kaka, Dube mchawi.
Sisi Azam tumeshawaonyesha Mamelodi Sundowns jinsi ya kuweza kummaliza huyu mtu hapa hapa.
Dube ndio mchawi wa Yanga.
Tumeshaonyesha Mamelodi kazi kwao washindwe, tumeshaonyesha namna ya kuweza kuwamaliza hawa watu. Nashukuru sana.
Bwana, nimekutana na shabiki pia wa Simba hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi ndugu yangu.
Bila shaka mpira umeuangalia vizuri.
Angalia vizuri. Hakuna kitu ambacho sijaangalia. Vyote nimeangalia. Mpaka mipira ya kurusha, au nikutajie.
Kitu gani hasa ambacho kimekufurahisha?
Matokeo. Kimenifurahisha matokeo tu yamenifurahisha zaidi.
Na sasa unaiona timu yako ikirejea katika kufukuzia pengine mbio
Ya kuchukua kombe. Angalia sasa nikutajie hapo. Anapigwa hapo na Mamelodi hapo. Nje ndani. Wanampiga hapa 1-0 hapa. Anaenda anapigwa kule, anakuja anakutana na Simba. Anapigwa tena hapa. Mimi nakwambia ni hivyo vitu hivyo. Anapigwa. Hiyo mechi pointi moja inayobaki sasa. Uongo, wewe subia.
Bwana,
Mimi namsikia kaka, nikwambie hivi, mimi nilisema tangu mapema siwezi kuwabeza Azam, timu nzuri, wako nafasi ya tatu, wameonyesha wana kitu. Lakini mechi ya leo Yanga sisi tuko kwenye warm up kuelekea mechi na Mamelodi Sundowns. Sikiliza kaka, mimi siwezi kuzunika kufungwa na Azam bao 2, nimeshampiga sana tu huyu. Kwa hiyo siwezi kuzunika. Alafu unamwona mwenye nembo hii, huyu ndio atanirudishia pointi zangu, atake asitake.
Hebu ongea. Hebu.
Feisal Salum leo amefunga bao. Ameweza kuomba msamaha. Msamaha Feisal mnaupokea?
Tunaupokea kwa sababu mtu anapoomba msamaha lazima asamewe.
Mizimu imetoka.
Kwa hiyo Feisal sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ndio maana anacheza Azam na ana goli 13 sawa sawa na Master Key Aziz. Lakini kitu ambacho wananchi wote wa Dar es Salaam Young Africans wenye jezi yenye nembo hii, mimi nawaambia wasihuzunike, kwa sababu hata maandiko yamesema msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi. Sasa mimi nawaambia hivi, huyu Kolo Mwani aka Bunyenye FC ndio atarudisha pointi zangu. Na mechi ya leo mimi sijacheza kama football yangu ambayo umeizoea ya Gamondi.
Unafikiri kitu gani ambacho kimewakwamisha siku ya leo kuweza kushindwa kuibuka na ushindi?
Kaka, sisi hatujakwama, lakini cha msingi tuwaambie bodi ya ligi, tuwaambie bodi ya ligi.
Ratiba ngumu.
Lakini ukiachana na hayo masuala ni kwamba tulishuhudia mara baada ya Pacome Zouzoua dakika 25 kutoka kwa majeraha aliyoyapata, Yanga kama ikapunguza kasi ya kushambulia.
Pacome ni mchezaji mkubwa kaka, kila mtu analifahamu hili. Kwa hiyo baada ya Pacome kutoka uliona Azam amesogea, lakini kitu ambacho ni waombe bodi ya ligi, hajapewa kadi mchezaji arocheza rafu, kachezewa yao yao jeshi, hajapewa mtu kadi.
Bwana, tupo na shabiki pia mwingine wa Yanga hapa. Bwana, habari yako?
Safi kabisa.
Bila shaka mchezo kiufundi au kitu gani pengine unahisi kiliweza kuikwamisha timu yako kushindwa kuibuka na ushindi siku ya leo?
Fresh kabisa. Kuna fatigue alafu pia majeruhi. Ndio kilichoniangusha leo.
Ukisema fatiki unakuwa unamaanisha kitu gani?
Wangu wamecheza game nyingi hapa katikati. Kwa hiyo mpaka leo tulikuwa tutaki game leo tucheze, lakini tumecheza kwa sababu sisi mabingwa hawabishani. Na huyu bwana sisi ndio tulikwambia huyu ndio mpinzani wetu kwa sasa. Akikufunga mpinzani anayejua wala moyo haumi.
Mmekwenda kupunguza sasa gap la pointi kutoka pointi 7 hadi pointi 4. Hili alikutishi kuona kwamba mnyama anawakaribia kwa ukaribu kabisa?
Huo mtego sasa. Huo mtego kwa nani? Kwa Kolo. Huo ni mtego.
Ukiona maana gani
Simba ajiadhari kwamba na pointi 3 atazirudisha hapa kwa wananchi.
kwa wananchi?
Hiyo nimekwambia.
Kitu gani hasa ambacho kinakupa jeuri hiyo?
Timu yule hana timu. Kwanza ujue hana timu. Yule anatembea tembea na kaupepo fulani na timu mbovu mbovu hizi. Ila watu wakikaza yule hana timu. Hana timu yule.
Shukrani sana.